Naweza enda niongeleshe Timo leo, kama ni kufinywa unataka kufinywa ni sawa, lakini si ati lazima uende udate Timo.
Ah, teke teke.
Timu hapa amechangamka.
Take dating so seriously the same way people take marriages seriously.
Yeah.
Yeah, very true.
Juu ni mtu utashare na yeye your emotional struggles, your physical struggles, your mental struggles.
Yeah.
Kwa hivyo kama si mtu ana align na wewe, it's totally not worth it.
True.
Na usijikimbize, please.
Very true. If you rush uende urgently ukimbilie msee uanze kulia kwake, atachukua advantage because hey, hii ni nyoso. Nyoso sasa unajua hujui nyoso, nyoso inamaanisha nini?
Hapana.
Bro, nakwambia nakupenda unaniuliza sana.
Ni mtu wako.
Hi, hi, hi. Welcome, guys, to another episode of Black and White. Yani niko hapa tu joined, of course, with my partners in crime. Once again, hawajaniambia uniform, but it's okay. Si feel anything.
Tulimtext akatu blue tick.
Bana, eh.
Hata si kuona mnatextiaje mtu saa 9 za usiku avae black and white.
Ali akuwa na vitu kwa group manze.
Ai, wajameni, lakini it's okay.
Alitu blue tick.
I don't care. It's okay. Inaitangwa kwa unique. Kama jina yangu tu.
Ay.
Mnanijua kama Kenzie. Eh? Mtaniangalia hapo socials naitangwa Content Maestro, but it's okay.
Yep.
Huku kando yangu, wacha ajiintroduce as we circle, ama?
Sitasema just she, nimeongeza pretty she.
Ameji upgrade.
What up?
Makofi!
Yo, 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 what up manze? Kujiintroduce na kwa ni ngumu hata sana ni Team
Sikia sasa chocha.
Hadi umefanya
Icon. Acha niseme tu naitwa unaweza niita Team Icon.
Ay.
Today's topic yani ni kitu yenye najua itafinya mtu huku nje, eh? Juu tutawaongelelea.
Yep.
I'm looking at y'all, nawaona. But kuna wengine watakuwa na breath of fresh air wakisikia ehe, finally hii kitu imeongelelewa, juu imerudiwa imerudiwa hadi nikalia na isikiki.
Yeah. Yeah.
Topic ya leo, my people, ni toxic relationships.
Aki ya nani?
What?
Kitu ambayo haishangi, Timo. Eh?
Aki.
Kwanza sisi madem ni kama tushikangi adafu, ni kama tusikiangi, ni kama siku iko na cabbage, ukiambiwa uski. Yani una hey, deny is a river in Egypt bana.
Yangu ina cabbage. Nili clean jana.
Yako ina cabbage. Uko sure ulifanya fanya hivi na ukafanya fanya hivi. Hey. But my guys, I think nitatu run down what the concept of toxic relationship is.
Yep.
Juu kila mtu atai translate in their own way, si ndio?
Kivyake, yeah.
Depending on experience, venye umeona watu wameona huku nje na toxic relationships, kenye watu wanakoseanga ni si lazima ikuwe hata relationship ile yenye iko sexual ati ni boyfriend, girlfriend ama husband and wife.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna saa hata the toxicity comes from your own family,
Yeah. Even friends.
Yeah.
from your own friends.
Friends, family, parents, yeah.
Anything you consider as a relation.
Yeah.
Unaona, unakuta most of the times watu wanasema, oh, toxic relationship lazima mtu akuwa amepigwa.
No.
Toxic relationship lazima mtu akuwa amekeleleshwa mbele ya umati, amevurutwa hadi nywele, ameangushwa hadi chini. Hapana, inaweza kuwa verbal abuse, inaweza kuwa emotional abuse.
Yeah. Yeah, true.
Wengine hata si abuse yenyewe, unakuwa tu tortured.
Yeah.
Ushaikuwa na watu kama hao wanapenda kukuenjoy akili.
Wanakuenjoy mpaka tu wanakukamua. Wanakukamua tu.
Wanakupima tu.
Timo, yani Timo, unapimwa tu.
Yaani tipo lazima ufanye hivi.
Timo lazima afanye.
Eh, si ndio hivyo wanakukamua, wanakurinse.
Peni mtu ng'ombe. Peni mtu ng'ombe ende akamue juu mikono zake, ako hivi tu.
Nakotuza.
Kuna vitu mingi za kukamua Kuna
Sasa uanze kufanya.
Anza kufanya fanya.
vitu mingi za kukamua pia.
We tusiingie hapo.
Eh.
Tusiingie hapo. Ilikuwa very serious.
Yeah.
Hatukuwa tucheke.
Ai.
Hatukuwa tucheke. Hii topic ni serious, eh. Hatukuwa tucheke.
Sad faces.
Sad faces, eh? Lakini tulidecide tu tuongelele hii kwa sababu Timo, obviously unaweza kuwa maybe hauna ama maybe uko nayo your own experiences ama ile yenye umeona beshte yako.
Yeah.
Yani hadi ikakuchoza.
Akifanyiwa. Yeah.
Mimi yangu ni ile nimeona kwanza, acha hata kufinile umeona juu umeona tu mtu anaelekea barabara and you try to warn them early enough, lakini binti kiziwi yeye hataki kusikia.
Yeah. Ako ndani ya mapenzi, ashazama, ashazama.
Ako ndani ya mapenzi, sitaki kusikia. Phyllis, unanionea wivu wewe huyo. Phyllis wataka kuchukua chali yangu huyo. Haya basi. Jienjoy.
Nile una advice dem ako, but I love him.
But acha hivyo, but I love him ni ile
I love him.
Sasa ndafanyaje?
can never be my man. Haizi nifanyia hivyo. Wewe Kenzie unaanza kuweka maneno hapo. Ati alikuwa na demu mwingine? Hapana.
Yule ni sister yake.
Aliniambia jana alikuwa job. Huyo ni sister yake, huyo ni kazini yake.
Huyo ni cousin yake.
Ati Kenzie utakuja hapa uniambie ati huyu anachukuanga tu pesa zangu, ati ameniambia ananisavia.
I'm
Ananipenda.
What you trying to say?
supporting my man.
I'm supporting my man.
Eh.
He's opening a business.
Kwenda
Love is
Meanwhile,
huko.
patience.
love is patience. Love is kind.
Ishia patience mani.
Love is kind. Love is tolerance.
Guy, ikianza kukugeuka hivi, tables zikianza kuturn.
Where?
I don't know, but I think most of the time kwa toxic relationship unapata gani madem sana sana ndio kwa victim. I
Yeah, victims,
Victims, yeah.
think ukijaribu kuangalia relationships mingi unapata gani si mwanaume ni kiasi compared percentage ya wanawake ni wengi sana because unapata madem ndio umia sana.
yeah. Yeah.
Madem unapataga madem kwanza wenye kwa toxic relationship ni kama kila siku lazima walie.
Yeah.
Na analia tu ali kwa sababu wamechapwa.
Yeah, true.
Dem ameiva, amevaa, ameng'ara kotao, ameingia job 1 2 3, but then ile shida yenye ukiangalia behind the scenes, behind the curtains, ile kitu yenye anapitia na mtu wake, because Toxic relationship inaanzia kuanzia kwa tuseme number one, communication, because I think love to me bila communication is
Yeah. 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 Very true.
It's not worth it,
Yeah.
not love.
yeah.
So kwa toxicity inaanzia pale kwa communication. So yeye ana feel like, mtu wangu manze niongeleshi, lazima mpaka nimuongeleshe ndio niongele.
Yeah. Yeah. Na maybe conversation ukileta haiflow venye unataka iflow.
So hi.
Ama hata ukiileta usikiki, unaongea peke yako.
Zinakugeuka inakuwa umekosea.
Hi my love, how are you doing? Hiyo ni asubuhi 8 am. Inajibiwa kesho yake ama usiku saa 4 usiku.
Yeah.
Na ijibu hata ajibu hi my love, anakujibu hi na hi, hi ya hi.
Ama na thumbs up emoji.
Na ama anakufanyia hivi. Na ni mtu wako.
Ui, ama ile umefocus unaambia mtu ati nakupenda sana. Bro, unakwambia nakupenda unaniuliza sana.
Ni mtu wako.
Hauwezi wa no.
Amefika hivi, amefika late, akwambii ni aje nimetoka job 1 2 3, amefika tu kama ameingia uko aje ati nilikuwa meeting 1 2 3, and since he's the man of the house, and then wewe ndio mwanamke uliambiwa yeye ndio kichwa, yeye ndio shingo, wewe ndio shingo, tulia,
Yeah. Yeah. Shingo ya familia.
Unapanga vitu.
tulia kupa upangwe.
Upangwe.
So hiyo uko kwa toxic tayari.
We. Yeah, already, yeah.
Unaget? But then pali mademu wanakaliwaga vinoma ni place yenye unapata mdem ana feel like when is the right time to walk out, ama should I walk out? Na akitaka ku walk out ana feel like if I walk out ndaanza kufeel tena, ndaanza kuanzia square zero.
Yeah. Yeah.
Tumetoka mbali na huyu msee.
Madem huogopa kukuwa lonely.
Hata wacha hivyo unakuta
Yeah, true, true.
Loneliness. Anaogopa kutoka kwa relationship. If I go out there, yes, niko na mabeste nini nini, I'll share with them, we'll talk, but nitakuwa lonely. Kuna patu boy alikuwa anacheza kwa life yangu, itakuwa blank. Una get? Na atapata a man right on, ati akishatoka hivi ashapata mwanaume mwingine wa kureplace, no.
Ama unakuta
By that madem, atupate dem amekucheat na amekureplace that same moment. No.
hiyo ni mtu alikuwa influence kwa life.
But kuna madem vichwa ngumu.
No. Trust me, kuna kitu imempush akucheat.
Utakuta huyo chali, utakuacha hata hivyo unaweza kuta ati ile yenye watu wanasemanga, "Oh, she moved on too fast."
Yeah. Yeah.
Oh nini, huyo chali mwenye alimove on na yeye alikuwa already in the circle, alikuwa hapo already alijienda tu ajikuta pole pole.
In the circle. Alikuwa the home, alikuwa the home time ulikuwa unampush. Huyo ndo alikuwa anamhaga na feel at least someone cares.
Ama ile yenye umeniignore, utaki kunisikiza, ama wakati umeniambia, "Oh, you're overreacting, oh, hiyo si kitu big deal," huyu mtu alikaa chini kunisikiliza na kunipea advice nilikuwa nahitaji.
Yeah. Yeah.
Ndio sasa baadaye unanikuta mimi niko kai, perhaps Timo hakuwa mtu mwenye nafaa kuwa na yeye, maybe it's this other end.
Yeah.
Na nikienda sasa unakuta chalini amekuja, kaiona ile kidem kime move on so fast, oh, kumbe alikuwa
Yeah. Yeah, na huyo alikuwa best yako, ulikuwa unaniambia ati hakuna kitu mnafanya na yeye.
But it's true, madem hawafai kumove on
Then
No, but
teketeke. Hata
what?
why should that be the situation?
2 months itoshi, hata 3 months
Why?
Why should that be the situation?
Why should that be? Yeah.
inafaa, because number one, you are walking out from a toxic relationship.
Yeah.
Sawa? Umekuwa na msee mwenye ukakuwa frustrated, ukakuwa angry, uka lose hope, uka lose direction, uka lose hata unashindwa purpose yako kwa life ni nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hizo ni vitu mingi sana yenye amekufanya, amekujaza mizigo yani hivi.
Yeah.
So what you are carrying bado hujaanza ku minus one. Hata huja minus hata frustration, hata hujamaliza na frustration, ushaingia kwa ingine.
No,
No, I'm looking for
I
Timo, lacha.
a place ndazimimina
think for me z
I think from the men's perspective, even though anaona, from the female's perspective, Timo, acha nikurushie situation.
zinitoke. Yeah.
Let's say I'm in a toxic relationship size, ndio?
Yeah.
She alijaribu kunifungua macho. Mimi obviously sitaona. Why? Because when I'm in love with you, mimi macho yangu itaona kitu kingine.
Yeah. Your guy is always right.
Hata kama iko, I'll try to give you excuses.
Yeah.
Niko hapana, anaangalianga dem mwingine. Maybe yes, huyo dem alikuwa pretty. Hivyo ndo nitajiambia kwa kichwa. Hapana, ni ukweli huyo dem alikuwa pretty. Ila time ingine mimi nilifikiria aliangalia waitress, hapana, ni waitress alipita, maybe alikuwa anaenda. My brain will try to give me a different situation.
Yeah.
Nikuje niseme, oh, hakuwa ananisikiliza jana juu alikuwa amechoka.
Alitoka job late, amechoka.
Alitoka job amechoka, alafu mi nakuja kumwambia such a trifle thing, namwambia kakitu kadogo hapa, kwa nini nimsumbue hivyo?
Yeah. Yeah.
But sasa wakati itanisumbua vizuri ndo mi macho yangu iende ki make sense, ndio niondoke hapo Timo. Unaona venye umeondoka, unaona venye unatuambia sasa tumeondoka, iko so many things that are happening. Mimi kama dem nitatafuta njia ya kuiondoa.
Yeah.
How?
Hivyo ndio inakuanga yetu, nitatafuta njia, utaavoid
'Cause tena ana avoid kukuwa lonely.
But it will take time.
kuwa lonely. So wewe kuna chali mwingine
Ana avoid kukuwa lonely.
Si lazima ukuwe na msee kwani.
atakuja, hiyo ndo issue yetu to you.
To you, that's a man perspective. By that,
Mimi kama dem nimesha kuwa taken care of, si ndio?
Yeah.
Nimepata mtu, maybe nilikuwa na hope nikuwe na future na yeye, nilikuwa hata si kama husband, hata kama ni ile chali unaona, huyu nitadate, hata kama tutadate 5 years, wallahi nitakuwa tu sawa. Alafu kuju nikosee, nikaeka hivi nione huu mwingine amenikujia tu polepole, ameni approach tu ka dogi imeumia.
Yeah.
Kapa kemeumia. Unaona the same way an animal is wounded.
Si Kiswahili. Si Kiswahili ni Kiswahili, si hivyo ndo Kiswahili tu ilianzaga bado.
Unaona the same way an animal is wounded, ndo another person will come to a female mwenye ako wounded.
Yeah.
Hautakuja tu, ha, Kenzie ndo mimi sasa unanitaka, hapana.
Ati nakukatia na nakupenda nakutaka, no.
Itakuwa tu aggressive. Utakuta iko mwenye ametusoma ana realize, kai, Kenzie ameumia, where should I help?
Yeah.
Unaona, atakuja aone, oh yeah, Kenzie ameumia emotionally, nikuje aniambie kwanza.
I can't, yeah.
Kwanza upate wale wanakwambianga, "Let's talk about it, let's talk about." Nitakuja nikutongea Timo, nitaongea na sisi
Inakutoka. Yeah.
Ulie.
nilie hapo ndio shoulder to cry on huingililia juu nitalia, nilie, niongee.
Eh.
Ule mtu kama ako smart enough atakuwa ameshasoma kila kitu yenye ulinikosea, atakuwa shasoma akajua bas, Phyllis needs somebody who listens, Phyllis needs somebody who is present,
Yeah.
But
And that's the mistake we do.
Phyllis needs somebody with care. Yeah, juu sasa tutaenda tu turopokwe na kila kitu and then tujikute tu tumeland pale pale juu ule mtu atajaribu kuact
That's the mistake we do. That's the mistake we do. Unaona boy, ushamwambia kenye ulifanyiwa, kenye yuku hurt, kenye utakangi ufanyiwe.
sasa atajaribu kuavoid
Sasa na yeye akishachoka na wewe, he'll do the same
wacha nikwambie.
same same thing,
same things.
Wacha nikwambie.
copy and paste yani.
Same same things.
Unacheki, wacha nikwambie na hii si uongo. Okay, mdem mwenye ametoka kwa toxic relationship ama ame break up.
Yeah.
Weakness yenye wanakuwaga nayo ni they are still carrying the pain.
Yeah.
So wakipata msee mwenye anaweza open up to. Na unajua wacha mwanaume anakusikiza, but then
Very
Vibaya sana.
to you na feel, msee manze amenihug, manze nimesikia fiti, but then kwake hii ni jackpot.
Hey, very clearly
Una get?
Manzi.
nakwambia
The reason why there is
Akifika kwa maboys anawambia hiyo
yo, it's
unachiki
imeivana.
mine, it's mine.
it's very easy for a man to walk away ama tuseme kujishindia jackpot ya msichana mwenye ametoka kwa a toxic ama ametoka kwa breakup, because the girl is looking for someone urgently.
Yeah. Yeah.
Underline the word urgent, like it's urgent because nimekuwa alone, like I need someone mwenye ndalia ndafanya nini.
Yeah.
The reason why nasema like it's good for like a woman, sema achukue kama at least even 6 months, I build emotionally, aku emotionally strong, I build, ajue niaje purpose yake ni gani, ajue what she wants in a relationship, like to avoid certain things could happen, because if you rush when they urgently ukimbilie msee uanze kulia kwake, atachukua advantage because hey, hii ni nyoso nyoso.
Yeah. Yeah.
Sasa unajua, ujui nyoso, nyoso inamaanisha nini?
Hapana, uoni venye nimekuangalia tu.
Nyoso nyoso inamaanisha easy, yani ni soft, ni kama mrenda ina slide tu, yani teketeke hapa,
Hapa hata struggle, anaingia tu kama ameenda.
Ungesema quick grab bana, ungesema hivyo.
quick, basi hiyo quick rub hizo 1 2 3, unacheki hata struggle. But then the moment yenye unajibuild emotionally, uko strong nini, physically uko strong, like kila kitu, character wise, and then unajua kenye unataka.
Surely. Yeah. Yeah.
Wanaume wengi wanaogopa kupatana na dem mwenye like ako emotionally strong na anajua kenye anataka, because hapa hivi itakuwa rahisi because the woman knows what she wants.
Yeah.
The moment unakimbia kama uko urgently unalia, huyu msee atakuwa anajua huyu msee anataka tu msee for the sake of.
Yeah.
But then after kulia na everything, umeshachukua time fiti, inamaanisha kwamba wewe utakuwa umesha heal, nini, umeshajibuild.
Yeah.
Umeshajibuild like right now place yenye nakaa, like I'm not ready ku enter into a toxic relationship again. So I know certain people, I know men like you, I know women like you if you're a man.
Yeah.
So mimi ukijaribu kuja kwangu ati oh, nini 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 hivi, alafu uko na ile matoxic, kwanza toxic communication ile kwenye tini kama tumekosana kitu kidogo umeninyamazia. Sasa wewe umejibuild emotionally, ye kunyamaza kwake haikuumizi. Unanipata? Mi ukininyamazia, I've been there, so wewe ushajibuild emotionally.
Yeah. Yeah.
But then if you rush, hapo unapata na hapo tuwezi danganya wase.
Yeah.
Ukweli ni like ukichukua time fiti utakuwa umejibuild, we unajua heart yako iko strong, like haibebi kama takataka.
Yeah.
Unaget?
Yeah, na hapo na support Timu kabisa.
Yeah, by the way, it's true.
Ukiharakisha, maybe seme for example if you have a child, utapata na huyu msee ataingia box. Unapata huyu msee ameingia box na yeye amekuingiza box akakupatia mtoi mwingine.
Yeah. Yeah. Alafu akuache.
Kidogo akakufanya kiboko. Kidogo kidogo ukatana kidogo kutaka kuchukua time kujibuild, ukapata na mwingine.
Mwingine tena, yeah.
I've seen so many women right now, even in Kenya kuna so many women wenye wanaishi wako na watoto karibu wanne, different fathers.
Yeah. Fathers. Yeah.
Why? Because you are too quick to hurry into another relationship because you are afraid to stay alone, because I don't want to be lonely.
Yeah.
I don't want to have your me time. Unaget?
Yeah.
So mi kwangu mnazaambia se uko home, like chukua, have your you time.
Yeah.
After a relationship yenye imekuwa toxic, try kutafuta time yako yenye useme ni aje, right now I'm having my own time, like let me stay for 6 months, even a year, like to build myself character wise, physically, emotionally, kila kitu ukuwe prepared.
Yeah. Yeah.
So that when maybe time comes or if love finds me again, inanipata niko prepared, not unprepared.
Yeah. Hapo kwa Timo I support him fully. Kwanza kitu yangu mimi naweza waambia kwanza, those that are presently in a toxic relationship, iko ni wana feeling trapped. You remember the first tukianza ulikuwa unakuta tukiuliza ni aje mtu aendi ama mtu anaenda aje. You'll find some people are trapped. Unakuta people wana play this emotional chess game yenye mimi juu nataka kwenda, you as my husband, you as my wife, my girlfriend, my boyfriend, utakuja unimanipulate uniambie, "Kenzie, it isn't that serious, mbona uende? Aki nakupenda, I will not repeat it again." That's the statement they use. "I will not repeat it again. It was just a small mistake." For a month unakuta kila kitu iko sawa, alafu pa,
Sawa, yeah.
Bas.
you're back again. Sasa unakuta it's just a cycle of repetitance. Yani mnarudiana hapo tu, mnarudiana hapo, alafu unashinda tu kilio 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 kilio. Ndio unakuta hata another situation unakuta maybe kwanza wababa wako na familia kwingine.
Yeah, true.
Wewe umebaki hapo tu kaa ng'ombe, and then yako na kifamilia kingine happy kando.
Sasa mmekosana, yeye anakimbia kwa bibi yake.
Ako well taken care. Anaenda na ile Aki, ni ile familia iko well taken care of. Kuna na uwe mtoto wako wawili watatu, mnafirisika. Yani unasikia, "Daddy, nilipia pesa ya trip ni 300." Wewe niko nakaa ni kama niko na pesa, lakini ile side ingine amemlipia hiyo trip yake ya 300.
Bas.
So it's okay to leave, my guys, it's okay to leave. Na kama unajua uko so emotionally fragile, huwezi ondoka, venye unajua mtu atakuja tu akuconvince kidogo na umebaki, find someone you trust akusaidie kuondoka. It doesn't have to be at another guy. Usimake mwingine jealous. Hapo ndo so unakutanga makesi za mauaji zimeanza.
Bas.
Hapana, live civilly. Useme tu, "Ehe, this is where we," hata ni heri utafute nini, Kofi Annan wako, mtu atakuja kuwasaidia na hii breakup.
Bas.
Eh? Yani umeona, ah, kabisa sitaweza kuvumilia, ondoka. Na venye Timo alisema, take your time. It is okay to be single. Mtu asijaribu kuconvince otherwise. Eh? Si lazima udate. In this economy, what are you doing?
Bana.
Ah? Ati umeng'ang'ania hapa ati nimeondoka, next month na date mwingine, next month how many flowers will you buy?
For what?
Wallahi.
How many presents will you buy?
No.
How many times tutashinda kurepeat what's your favorite color? Where do you live?
Aren't you tired?
When is your birthday? Aren't we tired?
Aki.
Google calendar yangu bado unashindanga ukidelete
Aki nani,
For Uh-uh.
birthday za watu umesave. That is too much. Ati una date huyu ija make, una date huyu ija make, take your time. Pumzika, tulia. Eh? Naweza enda niongeleshe Timo leo, kama ni kufinywa unataka kufinywa ni sawa, lakini si ati lazima uende udate Timo.
Teke
Timo hapo amechangamka.
Timo hapo ana agree, sijasema nakukujia, eh?
Mbaya, nayo. Ah, haina shida.
Sijasema nakukujia, lakini take dating so seriously the same way people take marriages seriously.
Yeah, very true.
Juu ni mtu utashare na yeye your emotional struggles, your physical struggles, your mental struggles. Kwa hivyo kama si mtu ana align na wewe, it's totally not worth it.
True.
Na usijikimbize, please.
Very true.
Kwanza nyi wasichana, wachana hata na machalia wanakuanga heartless, wanaweza kimbia na watoke tu na wajafeel anything.
Anytime, anytime.
Lakini sisi ni magumbafu, kama venye Kibaki alikuanga anasema.
Kumbafu ya mtu.
Kumbafu. Mafi ya kuku.
Kumbafu ni
Mafia ya kuku wewe.
yani amkumbuki Kibaki akituambia, alikuwa anatu address bwana, 'cause we do this so much, yani hadi nachokesha. Na mi sitashinda ati nimekuja ati nimekuambia shi ondoka. Kwanza nitakuchapa kofi ingine smart ushike joto kwa mwili.
Hebu nipige mimi ukinipata.
Ati nikikupata hapo, ati kwanza ile ati ume break up alafu unamrudia, na kupiga.
Never.
Ati nimeachana naye alafu kuja kuniambia, "Kenzie, I have something to tell you. I went back to Timo." Na kupiga.
Timu wako hapo, babe,
Hatari.
Hatari, na kupiga na naenda kupiga huyo Timo mwenzako.
sitaifanya tena. Ah.
Ehe, nishakupea warning.
Yeah.
Ebu msikilize tu kenye tumewaambia. Ebu ambia shi wengine.
Me, as for me, mi najua kia relationship ni communication. Mnaweza kosa love, mnaweza kosa any other thing, but communication ikiwa, imagine everything will be perfect. Na mi kai mi kaa kuna kitu, but I've been through a lot with these relationship things. 2 weeks ago I believed in love. Now
Kuja hapa.
Nah.
2 weeks ago ya sahi ama kitambo?
Huyo sasa. Ya sahi.
Yeah, 2 weeks ya sahi.
Haki ya nani?
Ya sahi.
Tulikuwa tunashinda tumebishana na Kenzie. 2 weeks ago I believed in love. Now, I'm a changed she.
Ungemkuta. Alikuwa ananiambia love is everything.
Aki no. Aki no.
We.
I don't. Juzi nilikuwa na support hapa. Oh, marriage. Hey, nataka nakumbuka tukienda tukibishana kwa gari. Oh, nataka kuolewa nikipata fuck no, staki.
Sahi amechoka.
No.
Ashachoka.
Mambo.
Na venye bedha venye Bible yosema, ukienda place ukataliwe, dust your feet, go. Huo mwanaume si eti mnajuana ati ulizaliwa naye, mama yako alikupush, mama yake akapushiwa mkamit.
Key point.
No. Imagine kwanza unapea huo boy chance mara 1000.
And kuna mahali mwanaume hivi ye mwenye God tu ameplan, yani the right guy is there for you, na wewe uko hapo unapea nyang'au chances ka sijui ngapi.
Amekungoja tu ako ka 98 na unarudia tu.
Fuck no. Me by that been in a relationship, mi siogopangi kusema nimepea Kenzie hiyo story more than sijui mara ngapi. 5 years relationship. Ninaenda narudi, naenda narudi, naenda narudi. Sijui ni kama ulikuwa umenishikia wewe na wewe kumbafu. But it's fine.
Ulinitesea shibure.
But mi husema ni God alikuwa anataka tu ni learn lesson.
Umetoka kumbafu. Yeah.
It was like a learning curve for you.
Cause saizi kuna kitu mwanaume anaweza nifanyia and I'm like, oh, it's not new. But that's new. I've been here before. Hiyo time nilihandle hivi, nililia, sijui nikaenda kutafuta best yangu. Tuko sijui usiku silali, napiga best yangu ndo nilale akiniongelesha. Crying for who? For a man?
Mtoto wenyewe.
Nikipata dema nalilia mwanaume walai, mimi nakupiga makofi na mahedi zenye nitakupea, we una akili.
Yeah.
Hiyo ni risky manze.
But yeah.
So guys, najua si wengi wako hapo hivyo nje wenye wamekuwa through toxic relationship, wenye wanatuwatch na 1 2 3.
Yeah.
Ama wanajua mtu amekwama na hataki kuondoka.
Ama hata ni uko kwa hiyo situation unaogopa kujiongea ama kujitoa. Yeah.
So ingia hapo kwa comment sections manze, tuambieni ni umekuwa kwa toxic relationship aina gani.
Yeah.
Kusema hii toxic relationship inachanganyisha, lakini it's okay. Tell us umekuwa kwa toxic relationship aina gani, ama
Kisungu.
Yeah.
like on the comment section, what do you think about our discussion today? Like what are the ways of, ama what's the formula of walking out from a toxic relationship and
Yeah. Relationship, yeah.
Ama what advice
how long? Yes.
Will you give?
can they give wale wenye wako ama wenye wameondoka ama those that are suspecting that their
Yeah.
Yeah.
relationships are not going on well?
Yeah.
Na tumesema si relationship tu ya kawaida yenye tunasemanga like a sexual, hata kama ni familia, parents, siblings, cousins, yeah, friends, workplace, the toxicity is everywhere.
Even your parent relationship yako na ma siblings, yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah,
So mtuambie hapo kwa comment sections manze, mtuambie ni nini, alafu next time pia mtuambie ni nini mtaka to discuss. It's been
Yeah.
exactly.
Black and White manze. Hapo kwa description mtatupata ma handles.
My handles, yes.
Ma handles hapo hivyo, na make sure umesubscribe. Tell us next time mtaka to discuss nini. Until next time manze.
Peace.
Cheers, ndio.
Peace.